Away from politics, a somber mood engulfed Kanamkemer village as Gregory Ekuwom was finally laid to rest. Ekuwom was among the many Kenya Defence Forces soldiers who perished on the 24th of January in the recent attack by Al Shabaab inside Somalia.
Tears flowed freely as 25-year-old Gregory Ekuwom, another victim of Kulbiyow Al Shabaab attack, was bid farewell by relatives, friends and neighbors at Kanamkemer in Turkana Central. The deceased, who hails from Turkana, had only served for 4 years when he met his death. KDF officers joined family, friends and relatives to pay their last tribute to a fallen hero. As soldiers gave their last salute to one of their own, family members gathered stones that would be placed on top of his grave in place of flowers, as it is traditionally done in Turkana. And as sand covered his coffin, tears flowed freely and screams rented the already tense air. Ekuwom's uncle John Lokala thanked the Kenyan government for ensuring that his nephew's body was brought home for burial.
Sisi tumeshukuru kwa vile mwili ya Gregory imetufikia. Leo hii Ekuwom alikuwa yeye ndio tegemeo katika familia yetu. Alikuwa anasomesha watoto wengi, yeye ndiye alikuwa anasimamia kwa mambo yote. Hasa kwa saa hii kuna kijana ambaye ni kidogo katika hiyo familia hiyo, nafikiri anajiandaa saa hii kuregister KCSE. Kwa hivyo tunaomba serikali atuangalie kama kuna njia ya kusaidia tena hii familia, ama hata kama hiyo pengine huyo kijana asaidie tena KDF asaidie achukue tena hiyo kijana wakati atakamaliza mtihani ili aendelee kusaidia hii familia.
Lokala had encouraging words for the troops fighting Al Shabaab in Somalia.
Kuhusu mambo ya Al Shabaab, si Al Shabaab tu ni terrorist ya kawaida, kwa sababu hao watu wenye wako huko wakiwa huko wanadepend hii nchi, na tukisema tena ati hao watu warudi pande hii, hao wa Al Shabaab ndio sasa watajipanga, watareform vizuri na ajue jinsi ya kupiga sisi mzuri. Kwa hivyo ni mzuri tu hao watu wakuwa tu wana wasiwachie hawa nafasi ya kureform, wakuwa tu wakiangalia pale wanataka kureform, wanatawanyika, wanatawanyisha.
Just a few meters from Ekuwom's home, another family is in mourning. Hundreds of people keep streaming to mourn the death of Captain Silas Ekidor, who also perished in the attack. His body is yet to be flown to the county. Joanne Letting for KTN News in Kanamkemer, Turkana County.